Si last time nyinyi wengine mlipiga hapa mkapigia chama ama hamkupiga kura kwa chama? Si wengine mlipiga hapa mkasema mnataka kupiga UDA, alafu kwa nini mnalia saa hii? Si mnalia? Hawa watu msianze kutupeleka namna hiyo bana. Sisi pigia mtu kura yule unaona unamjua. Msianze kusema hapa ati mnataka maneno ya, na mimi nimeona hiyo tunataka kuelekea hapa. Iko watu wamekuwa excited sana na majama hii imekuja mpya. Kama gavana amekuja hapa, ametuma watu yake hapa, tukiofanya operation ya hii soko ikue. Mnataka nini? Si mnataka huduma? Si mnataka soko? Alafu wakiweka soko akuja hapa waambie mumpe kura, mtaanza kuuliza maswali? Hamwezi kuuliza maswali. We, kwa hivyo ndani bwana, tuheshimiane. Hiyo mtu yako mweleze, mwambie akupee pesa ukikuja kila wakati, kwa sababu kama wewe ni kupeana pesa unakuja unawapea. Mimi hata wamekula yangu miaka mingi, afadhali hiyo mtu yako anakuja saa hii. Ama namna gani? Sisi tunasema tutafanya ile inawezekana. Hii boundary review inafanywa lini?
Okay, mheshimiwa, time imezidi na kuliko tupewe kaugali kadogo ambapo hatutashiba, tunaweza ambia msimu mwenye atachaguliwa tuangalie kama sisi tukigoja share yetu.
Itafanywa lini? Hakuna, wacha nikuambie, hakuna boundary review inafanywa na hiyo imesemekana kutoka kwa IEBC. So kama hamtaki kuweka vile tunasema, bado tutaongoja, lakini hakuna boundary review inafanywa before the next elections, ndio mkuwe na ward. Hiyo itakuwa hapa tuwadanganye tuwaambie itafanywa na hakuna. So hata kama mkaenda leo tuseme mkuja mmesema mnaenda pande ile, baadaye wakianza kufanya review, there is nothing wrong, you can review and get your own ward. Lakini at the moment nani, hakuna boundary review itafanywa kwa sababu tutaenda kura na old boundaries. So if you are comfortable with the old boundaries, vile tulikuwa tunataka kufanya, kama nyinyi mnasema mnaendelea kukaa hapo muongoje review ikikuja siku hiyo, bado hiyo ni sawa. Mtaongoja? Mtaongoja mpaka review ikuje kufanywa, tujue inafanywa lini, mtaongoja?
Mheshimiwa, shida yetu ni moja, tunapigania tuwe na location.
So done. Location is there.
Haya, tuna
Iko location imewekwa hapa inaitwa Ronda location. We are only waiting for pesa iwekwe ndio muandike chifu yenu.
our fear was tukipelekwa pande hii mheshimiwa, na unajua mambo ya Kenya, kurudisha wodi yetu ward 11 itakuwa ngumu kwa sababu sasa tutakuwa.
Kwa nini? Si boundary review itafanywa kila mahali. Kama itasemekana iseme kufikia hapa, hiyo wametosha kuwa ward, hiyo wametosha kuwa ward, mtaongoja namna hiyo kuendelea. Si hapa peke yake inaenda kufanywa. Itafanywa kila mahali nani? It doesn't matter where you, but kama mnataka service delivery at the moment, just get the boundary muende bande hiyo so that hii pesa inakuja ya county, you will benefit. That hiyo ni maoni yangu unajua, lakini unajua mimi siishi hapa. Ni nyinyi tunataka kusaidia. Lakini kama mnasema vile Dani anasema, bado tutaenda hivyo tu. Tutasema nyinyi muongoje tukuje kufanya review. Hiyo sasa ndio mtasema hii signatures tunapeleka hapa itatusaidia kufanya boundary review na itatufanya mupate ward, lakini si saa hii kwa sababu hakuna ile nia inaenda kufanya.
Asante sana mheshimiwa, na tuko sawa, watu wako sawa. Tulisema tupe viongozi wako kwa viti nafasi wafanyie wananchi kazi, na kushukuru juu ya kuja hapa, kwa sababu hata the area MCA hakuona haja ya watu kukuja hapa, so tunakushukuru na jadio mingi.
Asante. Njaa, wacha nikuambie huyu, sikia. Huyu Dan, wewe uko na mtu yako anauza yule haka Australia. Ukitaka kuambia watu njaa, wewe unamwambia anakuja anaona hii watu, si ndio? Si unauza yeye? Ama umekataa? Ako na mtu wako Canada anaongea kwa mitandao, unaweza fikiri anajua shida zenu ziko aje. Yaani kazi yake ni kuongea kusema vitu mingi huko kwa mitandao, na akipea Dani, Dani anafuatia hapa, anaendelea kuenda kuongea kwingi na hawajui vile watu wanaishi na mashida hapa. Yaani umweleze umwambie bwana wapee pesa ukuje unapea watu hapa ndio wampee kura. We don't mind. Hiyo kuja kuambia watu ati njaa na wewe uko hapa huko na mtu yako, ienda wacha bwana. Ama namna gani? Mnataka watu ya kuongea kutoka Canada? Unajua watu wengi wanataka kutueleza hapa vile tunafanya siasa bwana. Hii siasa tunaijua sana.
Watu hapa wanataka huduma, hawataki mtu ya kuongea sana. Na ile mtu yako wako na ukabila sana. Yeye anafikiria kwa sababu yeye ni Mkikuyu, sasa atakuja ambia ati Wakikuyu wampe kura, wampe ati kwa sababu yeye ni Mkikuyu na ako Canada. Na nani atasaidia hii watu hapa? Niko hapa, hii kazi nafanya hapa si hata yangu. Hii ni kazi nimekuja hapa kusaidia na county government. Alafu ikifika wakati ya kura, watu waanze kutueleza tunataka tupee Mkikuyu, tunataka tupee mtu na chama. Hata chama huwezi kuja kufanya kazi hapa. Si last time nyinyi wengine mlipiga hapa mkapigia chama ama hamkupiga kura kwa chama? Si wengine mlipiga hapa mkasema mnataka kupiga UDA. Alafu kwa nini mnalia saa hii? Si mnalia? Hawa watu msianze kutupeleka namna hiyo bana. Sisi pigia mtu kura yule unaona unamjua. Msianze kusema hapa ati mnataka maneno ya, na mimi nimeona hiyo tunataka kuelekea hapo. Iko watu wamekuwa excited sana na majama hii imekuja mpya. Kama gavana amekuja hapa, ametuma watu yake hapa, tukiofanya operation ya hii soko ikue. Mnataka nini? Si mnataka huduma? Si mnataka soko? Alafu wakiweka soko akuja hapa waambie mumpe kura, mtaanza kuuliza maswali? Hamwezi kuuliza maswali. We, kwa hivyo ndani bwana, tuheshimiane. Hiyo mtu yako mweleze, mwambie akupee pesa ukikuja kila wakati, kwa sababu kama wewe ni kupeana pesa unakuja unawapea. Mimi hata wamekula yangu miaka mingi, afadhali hiyo mtu yako anakuja saa hii. Ama namna gani? So nafikiria kama tutawaachia hapo kwa maneno ya boundary, tumesema tupeane hiyo, wacha tuone the best thing we can do from the office, ndio hii watu wakuwe comfortable. Nafikiria hao wawili mko na maneno, sema bwana, sema haraka maneno yenu, tupee watu ya soko.
Amjambo Wanaronda. Maoni yangu ilikuwa kuhusu boundary. One, mheshimiwa nimesikia akisema Mwariki kuna station mbili, si mbili ni tatu. Na kulingana na population naona Mwariki ina qualify pia kuwa ward. Kwa sababu ukiangalia population ya Mwariki ni kubwa hata kuliko ya Kaptembwa na Kapurias ikiwa pamoja. So tukiongea ile kuhusu mambo tunasema one man one vote one shillings, Mwariki ina qualify.
Hiyo ndio Oru alikuwa amesema hiyo.
The other thing,
Wewe sikia kwanza, nikiongea unanyamaza.
yeah.
Mimi ndio niko, mimi ndio nakupea nafasi hiyo.
Sawa.
One shilling one man, sijui hiyo ndio ilikuwa na sisi watu ya Azimio mkakataa. Nikukumbushe tu kwa sababu wewe
Haya, sikukataa. Mimi sikukataa.
hiyo ndio tulikuwa tunasema, mkasema, si mlisema, mkasema nyinyi mnataka kuinuliwa kutoka chini kwenda juu.
Haya, mimi sikukataa.
Wheelbarrow.
Haya, ni wao wenye walikataa.
Sasa bado mnaendelea kuongoja tu hapo.
Haya, the other thing, hii Ronda ni vizuri iwe boundary kwa sababu ina qualify kwa kila kitu. Ndani ameelezea.
Ronda, we should have a word called Ronda, na Ronda ni hii, ile ingine itwe Mwariki. That one we are in agreement.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Hiyo hapa Ronda ward on its own, Mwariki on its own. Hiyo tumekubaliana. Hiyo tumekubaliana mdosi.
Haya, the other,
Hata hiyo Mwariki ikikuwa ni shida wanaenda east. Kama if they can, lakini lazima tukue na Ronda ward. Shida yetu hapa tumeleta imada mwakuja angalie. Hii watu ya Ronda wako na shida sana. You know wanaitwa Ronda lakini they are in Kaptembwa, they are misplaced.
haya, hiyo ni kitu ya kwanza.
Hiyo nakubaliana.
The other thing, nilikuwa nafikiria kuhusu hii, unasema ati muda hakuna, kulingana na katiba boundary review inastahili ifanyiwe between 18 to 12 years. Na unaona hiyo tayari imepita.
Lakini watu wamechelewa.
Sasa sijui hapo tayari serikali imevuja katiba.
Wamechelewa kuweka.
Kwa hivyo ukienda kwa bunge uambie umevuja sheria na IEBC iangalie hiyo maneno. Juu sheria katiba yenyewe, and no law should contradict the constitution.
Nyinyi wale ile serikali mlichagua, we nani?
Si ni kweli?
Wacha nikukumbushe, ni pengine hujui mimi nilikuwa pande gani tukipiga kura. Wale mlipigia serikali hii kura, enda mtafutane mueleze serikali tulichagua lakini imeleta shida. So don't come and tell me here.
Haya, na ndivyo.
Mimi sikukuwa.
Haya, na ndio sababu mimi nilikuchagua wewe.
Ulinichagua? Asante.
Uliza Hamisi.
Asante.
Uliza Hamisi, mimi nilikuchagua wewe.
Ah, kama we mtu mzuri yule alinichagua, kumbe watu wengi hapa tulikuwa mahali moja.
Na
Basi serikali itatufanyia makosa.
haya, ukitaka kujua uliza Hamisi. Haya,
Hata we Dan. Hata Dan.
utauliza Hamisi hiyo maneno.
Dani ulikuwa na asante. Ah, Mungu awasaidie. Nimefurahi sana.
Haya.
Sasa hii maneno unasema utaisikia bunge.
Peleka kwa bunge useme umevunja sheria.
Utaisikia. Tukifungua namna hii nitaenda na hiyo maneno.
Na unajua katika sheria hizo ama bylaws ama zenye mnatengeneza huko ama acts za bunge, there is no law should contradict the constitution. Kwa hivyo huko wajue amevunja katiba yetu. Kitu kingine ningependelea kusema kuhusu mambo ya security kidogo.
Ningekuomba tafadhali kama ingewezekana hapa Mbona Mali security si mzuri, kama ungewezekana kuwekwa container ya police post yenye inaweza operate between maybe 6 to 6 asubuhi, kuanzia saa 2, saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Watu wetu wanaumia sana hapa.
Iko mahali tunaweza container.
Iko hata hapo, hata kuna kibanda iko hapo, shade haifanyagi kazi, sijui wenyewe walienda wapi.
Tutaweka. Iko. Askari ndiye wako.
Sasa shade, nasema we kama mbunge utusaidie tupate container.
Iko shed. Container nitaweka hiyo, mimi sina shida.
Ukiweka container uongee na OCS na yeye apeleke wapi? Apeleke watu yake hapo.
OCS askari watapatikana. Sawa, container tutaenda kuweka.
Tuwekewe hapo. Juu usalama imeharibika hapo.
Container tutaweka.
Hapo hapo. Juu wewe utaweza kuweka container na huyo provide.
Container tutaweka.
Kwa sababu usalama imezorota kabisa.
Container tutaweka hiyo. Na kwa sababu umesema ulinipigia kura na wewe ni mdosi yangu, lazima tutaweka.
Ni hayo tu mheshimiwa. Asante sana.
Asante, pea hiyo Andere.
Asante. Mi kwa majina naitwa George Andele. Mimi ni mwana Kaptembwa. Nataka tu kujibu mambo mawili matatu alafu tuendelee. Bwana CC, hii soko kuna pesa ya ward imetumika hapa mingi tangu MCA aingie. Ile choo ilijengwa na pesa ya ward. Pale kwa samaki ilijengwa na pesa ya ward. Kwa zile containers zote ni pesa za ward. So kuna pesa ilikuja hapa mingi. Hii ya juzi public participation wanaronda haijawahi fanywa Kaptembwa juu. Tunafanyanga hapa chini, tuko na social hall imejengwa na pesa ya Kaptembwa ward. So pengine tu ni watu ndio hawajajua public participation tunafanyanga hapa chini, sio hapa Kaptembwa. Hii ya mwaka huu wakati tulifanya, wenye walikuja walisema hii soko hawezi weka pesa kwa sababu imewekwa pesa mingi na inaenda bure. So sisi tunaomba tu ya mwisho kwa wenye walikuwa wanapanga MCA amukumwalika. So ni vizuri saa zile unafanya mpangilio unaheshimu kila. So wacha tu niseme kwa sababu
Unajua Andere, wewe unajua wanakujibu, wanasema walialika yeye.
sawa. Sawa, lakini kwa saa hii MCAs wote wako Mombasa, ndio unaona hata nakuja. So sio ati amepuuza, lakini ya mwisho ni ile tu wakati tunafanya tufanye vitu za kisheria. Kama kuna public participation tunafanyanga social huko chini. Tuko na miaka 2 imebaki bajeti ya miaka 2. Tukuje tuweke pesa. Mambo ya 2027 Mungu ndiye anajua, itajipanga. Asanteni.
Ama namna gani? Yaani waja tutengeneze isoko ikuwe soko vile ilikuwa imetengwa hapo mbeleni, lakini ikishindikana, then tutakuja hapa tuseme kwa sababu county wameshindwa, sasa ndio tuweke kitu kingine. And I'm sure the governor hawezi kukubali isemekana ati ameshindwa. Mnafikiri atakubali kweli? Pia hata nyinyi makosa yenu, wakati public participation inafanywa ya pesa ya county, enda pale muende mseme hii soko mnataka iwekwe kitu fulani, amuendi. Na ile kitu inafanya nyinyi amuendi ni kwa sababu I think you are misplaced. Hii Rhonda what is misplaced. Wanahesabiwa Kaptembwa where they are supposed to be in Rhonda. Sasa ile wakitaka kufanya public participation inafanywa Rhonda huku mwisho. Sasa watu ya hapa hawawezi kufika huku ama namna gani? Si, na si kupenda kwenu, kwa sababu unakuta inafanywa huku saa zingine hamjui. Kama ingekuwa inafanywa hapa watu walikuwa na chua. Na hapa Bwana Kuria, what we have done, we are trying to, tunajaribu kuweka rami. Iko rami moja tunaweka inapita hivi na iko ngine inapita hapa nyuma. So hii mahali ikiwekwa rami haitakuwa habitable. Na iko mwingine amesema hii soko ni kubwa sana. Kama ningekuwa pengine maoni yangu, you can decongest town by bringing some zile vitu zinaenda town pale. Unajua hii ni city. Ukienda pale city, ile maneno ile maroli yanatoka Kisii na maandishi, ile inatoka sijui wapi na cabbage huku juu, ikikuja weka sijui, na hii watu ndio wanatoka hapa wanaenda kununua zile vitu walete pande hii. Why can't you ask the governor to develop hii maneno itoke town ikuja hapa? Because hii watu ukiwauliza Chakula hakuna shamba hapa, wanaenda town kununua waleta hapa. Why can't we kwa sababu mimi naweka rami, hii mimi naweka rami na ingine naweka rami. Why can't we open the place by allowing, because yuko na powers ya kwenda kumwambia watu saa hii vitu zingine zote tuseme kama ndizi inakuja hapa, mboga inakuja hapa, ile miwa inakuja hapa, watu so that we can have this place ikuwe active kidogo. Hiyo ni maoni yangu, na hiyo utaenda uambie gavana, and I'm sure hiyo ndio hiyo watu wote wanataka, kwa sababu ikikuwa namna hiyo, hata hii watu ya kusikiza vitu, hii vijana uhalifu itaenda chini, because watakuwa wanapewa kazi ya kusikiza vitu, ya kupandisha na kufanya kama hiyo. So kitu ile natakana tufanye, wacha tukubaliane hivi. Hii mahali kulingana na watu wengi wale wako hapa wanasema hii mahali inatakikana iendelee kuwa soko, ama namna gani? Tuweke hiyo swali tuone ni wangapi wanasema hii mahali iendelee kuwa soko, nione kwa mkono. Iko hapa kama watatu hawataki, sijui mnataka nini. Iko wengine hapa naona. So wacha niulize wengine, ni wangapi wanasema ebadilishwe ewekwe kitu kingine tutakubaliana baadaye, nione kwa mkono. Hakuna. Lakini si hata mwingine alisema affordable, si ainue mkono. Wewe ulikuwa umesema affordable, mwingine alikuwa amesema. Wewe ulikuwa unasema nini?
Haiko on. Iko on.
Hapana, sasa hapa ni soko, ndio watu wengi naona wanasema. Si tumekubaliana ni soko? Kuli wameona ni soko. So hii hakuna Kiswahili kingine. Sasa hapa ni soko. Na hii soko mko na kamati ya soko. Kamati ni nani? Chairman ni nani? Ni Kinyanjui na Mboya. Mko na chairman wawili?
Lakini yenye moja.
Mko na chairman? Secretary ni nani? Secretary ni wewe, secretary ni wawili. Bado ni sawa. Bora nyinyi mnafanya kazi moja tu. Hata kama mkiwa na chairman watatu, bora tuweke soko, si ndio? Sisi ni soko tunataka. Hata kama ukitaka kuwa chairman pia na wewe sema wewe ni chairman. Bora sisi tuende njia moja ya kwenda kutengeneza soko, si ndio? Sasa nyinyi wale officials, na msianze kuoja mtu mwingine nje. Sasa nyinyi officials, if you are two chairman, shikana pamoja. Muende muone CC trade. Andika zile vitu zote zitakana tuweke hapa. Zile vitu zote zinatakana tukuje kuweka. So that ndio tukipata governor leo, because governor is aware that we are here. Ndiye ametuma Njoroge na ametuma CC yake. So that tukienda pale tumwambie hii soko vile iko namna hii, one, haiwezi kuanza kuendelea kama hatuna security rights. Si ni kweli? Iko security rights. Ile inawaka. Unaona? Ile sisi ndio tuliweka wakati nimekuwa hapa, ile tuliweka na ile. Lakini sasa maintenance, unajua ni government. We don't want to shift the blame. Sisi kutoka hapa, wewe ita watu yenu wakuja wapande. Unaweza kuta hata ile kitu haiwezi kuchukua 3,000. Maybe ni bado zimeungua. Kwa sababu hamsua stima ijakatwa. So can we start doing the basics? Basics ni ile kuhakikisha hapa ikue kama mchana hata kama ni usiku, si ndio? Sasa tukiendelea namna hiyo, tuipeane muda mfupi, muda tuende tuongee na governor, aenda aone vile atatafuta pesa. Sijui kama mmefanya public participation ya huko ya this financial year. Mmefanya? Mnajua imefanywa public participation. Then I think mimi nataka niambie watu namna hii. Nyinyi amuka kutoka hapa muende mpaka kwa county government mchaguane, muende mseme nyinyi ni watu mnastahili kuwa Rhonda Ward, but you have never been allowed to come and participate. Kwa hivyo vitu zenu zimefanya nini? Zimekwama. Unajua we Andere, we ni PA ya, we ni PA ya MCA. Ni PA. Eh? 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 Ako wapi? Unajua inakuwa ni makosa sana, and you know that's why we have issues in this country. Hiyo ndio shida tuko nayo. Unaona hivi vijana wanapiga piga makelele kila mahali hapa, wanaenda kiandamana, wanafunga mabarabara. It's because they are not happy with the way The government is being run. And the government unajua ni mimi, Kajwang', governor, kuendelea hata kabla hatujafika kwa president. Si ni kweli? So inakuwa ni mbaya sana kama uko na watu hata kama hawakukupigia kura lakini wewe umechaguliwa uwatenge ya kwamba tukiitana wewe huwezi kuja. Hiyo ni makosa kubwa sana. Tukiulizana hapa ni nani alinipigia kura? Siwezi kusema huyu hakunipigia kwa sababu sijui, si ndio? Lakini najua mimi nilifanya nini? Nilishinda. Kwa hivyo we must be able to participate. We must be able kupea huduma kwa kila mtu bila kuuliza wewe ulipiga kura wapi, kwa sababu hii watu hata ni mzuri madam IPC amekuja hapa, hii madam kutoka IPC amefika hapa. You can imagine this is Rhonda people. This place is called Rhonda. This is Rhonda Market. We have Rhonda Police Station. We have another Rhonda Primary School inaitwa Kiboweni Command. Ile ya chini hapa inaitwa nini? Irene Ngochochi. Within Rhonda. Lakini watu ya Rhonda wanahesabiwa wapi? Kaptembwa. Sasa kuhesabiwa Kaptembwa, MCA ya Kaptembwa, kwa sababu hata akiomba kura afikangi hapa. So akichukua kura hataki kusaidia watu ya hapa. Then what is the purpose ya kuweka watu wakuwe under Kaptembwa? Is there any point ya kuweka watu wakuwe Kaptembwa? Na sisi ndio wananchi tunasema boundary inatakikana ifike wapi? Two things, if this ward, if watu wanaitwa Rhonda hawawezi kupata ward yao inaitwa Rhonda properly, ile inaitwa Rhonda ward na ile ingine inaitwa Mwariki, kwa sababu hata MCA ya Rhonda ward iko pande ile inaitwa Mwariki, nilikuwa ni Mwariki akuja hapa na unaona hajafika, kwa sababu nyinyi mnatoka hapa mnaenda mnashika kura pale Mwariki, mnapiga kura huko badala ya kupiga hapa muweke MCA yule atawasaidia. Najua nyinyi mnaenda kushika kura huko mnaenda Mwariki. Halo, tunaelewana? Watu wengi mnanunuliwa na 200, mnaenda Mwariki, mnaenda mnapiga kura hapa, mnawacha kwenu kuungua. Ikifika wakati ya kufanya nyinyi hakuna mtu anapiga hapa. Sasa sisi tunataka tupiganie either tupate ward inaitwa Rhonda properly. Hii ndio Rhonda ward. Ile ingine inaitwa Mwariki, alafu tukue na Kaptembwa kuanzia pande ile aende Kaptembwa. Madam, unasikia vile watu tunataka? That's what we want, because we cannot either maneno ya boundary yape ikiwekwa. Iko kitu imefanywa na hii boundary mimi sijaelewa. Because how do you have Rhonda police station in Kaptembwa ward? Then we have a ward called Rhonda, which is not even anywhere. Unajua these people are nowhere. Hao wamekuwa kama ile nini inaitwa Highland. These are people who are in the Highland. They cannot be assisted by anybody. Ikifika wakati ya kupiga kura they are frustrated, wanaenda kupiga kura Mwariki kwa sababu hata hawaonangi huduma hapa. Sijui kama tunaelewana hapa. Kwa hivyo hii market inaweza kuwa ifanye, lakini MCA ya area who is from Kaptembwa amekuwa anepo kusaidia hii watu, lakini kwa sababu kama ameingilia sasa, kama ndiye atajua vile atafanya hii, tukuje tuiweke. Unaona pale imeanguka, tukuje tuiweke ikuje kwe soko, si ndio? Ingine tumefanya hapa, nimeita madam ya IPC hapa, niliongea na watu ya IPC Nairobi, nikasema hii mahali ni kama boundary ya Rhonda ilifanywa makosa. Mahali ilikuwa inapita ndiyo inaitwa Rhonda Ward, mtu akaenda akaangalia barabara, unaona Mwariki Ward is just like ni kitu kidogo hapo with the two polling stations, Mwariki na Ostrich mbili tu. Sasa inatakikana hii Rhonda Primary, inatakikana hii Rhonda Market na ingine ile Irene Ngo Church ekue Rhonda Ward, si ndio? So that ndio mchague MCA wenu yule atajua anawasaidia kama watu ya Rhonda, si ndio? Alafu tukiweka namna hiyo tutakuwa na location. Already tumepata location. Hii location badala mtu anaitwa yule anatoka wapi? Kirui. Unajua Kirui ndiye anakuwa chief mpaka hapa. Kutoka Kaptembwa huko na ofisi yake iko Kaptembwa. I'm sure kuanzia hata kama tungeita hiyo Kirui ya kuja hapa, I'm sure Kirui hata Kirui hajawahi kufika hapa. Amefika? Anakuja. Anakuja.
Oh. Nilikuwa nafikiri hajakuja. Kumbe Kirui anafika. Lakini hawasumbui, si ndio? Anakuja kutembea tu. Wewe Kirui naona utakuja kuwa huyu tutampromote akuwe MD iko hapa. Vile mimi naiona ni county government hamtaki kutoa watu pale muambie wakuja hapa. And that's why we needed the governor herself here today, vile huyu Kinyanjui alikuwa amesema. I know sometimes watu wanaweza sema wale wakitolewa pale pia wanalalamika wasema wanatolewa mahali wanafanyia kazi. But we must face the reality. Ile watu waende waeleze waambiwe, you know the problem vile huyu mama amesema, ukiwacha mama kwanza, wacha nikuambie umeongea mzuri sana, lakini hii maneno ya masoko ikuangi under the member of parliament. Is not under my docket. That's why tulikuwa tunataka governor akuje na that's why tunataka CC ya trade ya kuwa hapa. So that ndio tupelekee governor hii maoni kwenda kumueleza ya kwamba ile watu tukisema wakuja hapa wote inakuwa ni shida, kwa sababu tuseme kama unakuja kuweka samaki yako hapo uuze na mwingine anauzia samaki pale, obviously hakuna mtu atatoka pale akuje kununua samaki hapa awache yule mtu anauza samaki mahali yako karibu hapo. So one of the things you must agree today ni kwamba kama tutasema isoko iendelee, then you must be able to clear everybody. Wale watu wanauzia wote pale lazima kuwe clear wakuja hapa, na tutafanya public participation hata kama ni kuenda mpaka hapo. Tusiogope maneno ya kura, kura inakuja na inaenda. Unajua saa zingine watu wengine wanaangalia wanasema ukitoa watu pale watakataa kupigia kura. Hata hizi ni kura pia. Lakini if we can take a popular decision ndio tupigiwe makofi ile the president alikataa juzi. Unajua president alikataa juzi akasema yeye hataki makofi, anataka kufanya kazi. And the people would hii soko ikikuja pale hata watu watakuja kuona baadaye umuhimu ya kutoka pale mkuja hapa. Lakini ile corruption inafanywa, unakuta tunasema watu watoke pale hawatolewi. Hiyo ndio shida bwana Kuria. Hata sijui tunafanya public participation ya nini? Kwa sababu ukiangalia watu wote hapa ni kama wanataka hii soko hapa. And actually this ilikuwa imewekwa soko. Why can't we take a decision and agree that going forward tuende tu brief governor, tumuende tumwambie watu wako Kipanga Way, tuende Kipanga Way pale, tuende tuwaeleze tuwaambie sasa watu wote watatoka pale wakuja hapa kwa soko. Tukikubaliana namna hiyo we should not have any problem. Lakini wale wakikataa sasa hata itakuwa ni jukumu yenu pia kwenda kuwaambia watoke, kwa sababu tutafanya nini? Tutachukua viboko ama tuende tuwatandike? Tunaweza fanya hiyo kweli? Kwa sababu tukiweka watu hapo inakuwa ni shida tuwaambia mkuje hapa, na shida ni raia tu, kwa sababu sasa gavana hataki kuanza kung'ang'ana na watu, watu waanze kusema yeye anawasukuma. So kazi ya mtu anaitwa provincial administration, that is your office na ofisi ya county, uenda ambie ile watu kama tutakubaliana hizi vitu siku hizi ziwekwe, kwa sababu hizo zimebaki ni kitu kidogo, kama ile kuweka ile ukuta, sijui kama choo hapa vile zinafanywa. Wewe kuja na watu wako mkuje muangalie. Hiyo ni maoni yangu pia, so that we don't waste time. Tukikuta imeshindikana, iko mwingine amesema affordable houses. Pia hiyo is another solution. Si iko mwingine amesema is another solution. So let's look all our solutions. Mimi hata nilikuwa nimefikiria nimeita watu wa IEBC akuja hapa. Tukikuta hapa hii mahali imeshindikana, wacha tuweke hata ofisi ya DC. Mkikuta imeshindikana, you know we are giving, kwa sababu hatuwezi kukaa kila siku tunaongea kuhusu soko na hiyo soko haiendelei. It is not helping us anything. So lazima pia tukubaliane kama raia tuseme, kwa sababu hiyo imekuwa ni shida, wacha tuweke something else. Me I'm ready. Watu bwana Kinyanjui, me I'm ready kujengea nyinyi, kwa sababu siwezi kujenga soko. Siwezi kujenga soko, siwezi. Kama angekuwa ninajenga soko hiyo mnasema tungekuja tujenga hapa. Lakini kwa sababu hatuwezi kukubaliwa kujenga, me I'm ready muweke kitu yoyote ile inakuwa ya national government, tukuje tuweke hapa. Hata kama ni kusema tunataka kuweka DC DOS office, tukuwe na ofisi ya chief hapa, tukuwe na ofisi ya DO. In the future kama hii constituency itagawanywa ikuwe mara mbili, tukuwe pia ofisi ya DC hapa. Me I'm ready to put money tutengeneze. Hiyo ndio line yangu. So kama mnataka hiyo line yangu, hiyo ni sawa. Kama mnataka soko, bado tunasapatia Bwana Kuria nafasi.
Akuja atuongelesha, atuambie kama watahamisha ile watu kutoka pale, watu wote wakuja hapa. Iko wakati tulikuja hapa kugawa hii kiwanja, and I think wakina Mboya ndio, sijui ni kwa nini Mboya hakuongea hapa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa, sijui, I'm surprised he didn't take a mic. Akuja atueleza, atuambie wakati tulikuja hapa watu wakafanya balloting, kila mtu akapewa mahali anauzia kitu. What then happened? Kwa sababu ile watu walikuwa pale nje, majina ilichukuliwa pia wakapewa pesa vile yeye mama amesema wakati ya Lee Kinyanjui. Na hawa wakina Mboya ndio walikuwa wanafanya. Sasa mimi naona Mboya hakusimama atueleza, atuambie ni wakina nani wale walipigwa pesa tena wakarudi pale, au watu wote ingekuwa wafanye nini, wakuja hapa. Kwa hivyo mi nataka going forward, kwa sababu hatuwezi kukaa sana. Mi nimeangalia, nimeona watu nikiangalia wengi wanataka hii mahali ikuwe soko. Hiyo ndio kweli Bwana Kuria. Na Njoroge yako hapa anawakilisha gavana. Hao watu wanataka soko. Lakini wakitaka soko pia hawawezi kuingia hapa kwa hii soko kama iko watu wengine wanauzia the same items ile inauzwa hapa ndiyo inauzwa pale nje. Hao watapata wateja. Hawatapata wateja. So we can agree that we are going to remove all those people. Let's remove them. Wanaweza fikiria saa hii tunawatesa, lakini wakuje kufurahia baadaye, kwa sababu wakiweka hapa tunaweza uliza OCS au wanapea watu security hapa, badala watu kuhama na vitu zao zile wanauza, wanawacha zinakuwa hapo. Mnamaliza, mnaenda nyumbani, mnarudi, mnakuja mnaanzia hapo. This place can make a very good market if only people can cooperate. Lakini pia hivyo hata people cannot cooperate itakuwa ni shida. So nilikuwa nafikiria kama hiyo watu ya Kipanga pia wangekuja hapa tuwaambie wasiendelee kuuza pale, wakuja hapa. Kwa sababu hata kutoka hapa pengine tutaenda mpaka pale. Kuria, kama unataka tusaidiane na hizi vitu leo mmetoa wapi bana? Wewe jana nilikupea pesa ukaenda kununua petri. Hii petri ulinunua ulipeleka wapi? Eh? Ni kama ulinidanganya tumenunua petri. Hii jamaa ameniambia jana nimtumie pesa ya petri. Sasa unakuja hapo unaanza hii inaisha, hata hatujaongea inaisha haraka namna gani? Ah bana, hiyo wewe wacha kufanya hiyo maneno. Sasa nilikuwa nasema hivi, tukubaliane hapa leo. And you know, kura inapatikana kila mahali. Tusiogope kutoa ile watu ati kwa sababu tunaogopa watatupigia kura. Afadhali ukose kura lakini ufanye kitu ya maana, maendeleo. Si ni kweli? So what I think, Bwana Kuria, hata badala hata kupatia watu, one thing I know, Lee Kinyanjui alipeana pesa na machina, watu wa karibu watoke pale wakuja hapa. Na watu wakaanza kuja hapa. Lakini baadaye wengine wakautwa pale. Lakini because of corruption ya county that time, wakawacha watu bado wakaendelea kukaa pale. Wale wamekuja hapa tena wakarudi huko. So if people were paid, where is the list bwana? Pea huyu mic. Wapi hiyo list ya ile watu walikuwa naishi pale walilipwa tena wakarudi hapo? Mko na hiyo list?
Tuko nayo mheshimiwa, hata ofisi ya sub county admin ya Nakuru West iko nayo, na sisi tuko nayo ingine kwa file ya kamati ya soko mheshimiwa. Na sina mengi kwa sababu umesema pesa walichukua na ile ofisi ndio ilikuwa inachukuliwa, mtu analipa receipt na wenyewe wanapeleka kwa county. So we are ready to cooperate. Ile summary yenye umetoa, mimi nimeshukuru minister, tulioambiwa hata kwa present juzi, that is la March kwa mkutano, tukaambiwa na sub county admin Mr. Saira anaenda kuissue notice iende pamoja na watu wa Kenya Power na Kenya Pipeline, watu wakuje, na akatutuma kwa ofisi ya maji, wakao wanakuja kufanya repair zote, wampelekee invoice. So until now hatujaona ikiendelea. Asante. Mimi napenda soko, ilikuwa soko, wewe ulikuwa
Wakina mama peke yake ndio wanaongea hapa, hakuna wazee.
Habari zenu nyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Mi naitwa Bilha Ngonyo Isaac na Bilha Ngonyo Isaac.
Sema jina mzuri.
Bilha Ngonyo Isaac.
Piria ainyo onya.
Hiyo ndio majina yangu. Mimi ni mkaaji wa hii Rhonda. Na wacha niseme wakati wa corona tulikutwa tu na corona tukiwa hapa ndani. Na hakuna mtu alituambia tutoke hapa. Soko ilikuwa, lakini wateja hawakukua. Hiyo ndio ilifanya tufanye nini?
Mtoke.
Watu wakaja walikuwa wametuletea mpaka matangi, choo zilikuwa zimejengwa, huko samaki zilikuwa zikiuzwa. Lakini nionekane mzuri ama mbaya, wasa niseme ile soko ya Kipanga haiwezi kufanya hii soko ya Rhonda iendelee, kwa sababu kama unachotea maji kwa kisima, nani atakubali kuteremuka huko chini kungojea maji ambaye ni chafu? Hakuna. So mheshimiwa wetu, na tunakupenda sana na tulikupea kura, hata wewe unajua utaturudishia mkono. Soko kama inatakiwa ikue soko, kama ni Rhonda soko ikue ni Rhonda soko, ili watu wakuje hapa. Lakini hata tukiishi miaka yote, kama kuna Rhonda, kuna barabara, kuna soko, hakuna kitu itaendelea.
Panga.
The other thing, hawa watu walicompensatiwa, walilipwa. Si walilipwa? Walilipwa waondoke ama wakae hapo. Na kwa nini hawajaondoka? Tukuje tuungane hapa ikuwe ni soko. Sasa hapa imekuwa ni pahali ya kujihishia watu, kila dhambi zote siko katika hii soko. Tunakuomba tuletee wale, tuungane, tuwekane joto.
Asante.
Haya, habari zenu. Nasalamia wakubwa yangu, habari zenu. Samuel, habari yako? Acha nisalamiwe na mkono baba yangu. Asanti, asanti, karibu sana. Osias, habari yako? Thank you. Asanteni. Hii soko imekaa siku mingi na hapa ndio warifu anakaa sababu nakosa kazi.
Aya, mam, jina na maoni.
Jina yangu naitwa Miriam Masi Akinyi.
Aha.
Nakaa hapa, mkaaji ya hapa.
Wacha sasa mimi ndio master of ceremony. Sema mama. Sema.
Hii hapa tuko na shida na watoto hii ya hii kijana. Sasa hapa usiku ndio na take watu nyara sababu hakuna kazi Sami. Wakati mekuwa ameweka kazi ya barabara hakukuwa na nyongwa, lakini saa hii OCS nang'ang'ana hawa iko tena. Asanteni.
OCS, umesikia mama amesema hapa ndio ndani ya wakora wanakuwa wanakuja kukaa, wanaenda kupiga watu.
Na OCS anang'ang'ana sana, anang'ang'ana.
Na OCS yuko hapo. Na ako na askari anang'ang'ana namna gani na watu wanapigwa, wewe hajang'ang'ana, wacha kumtetea. Kama watu wanapigwa hapa na mnajua wanakaa hapa, inatakikana angalie.
Sasa anajaribu lakini wa kijana ya Rhonda, nasikia Rhonda, sijui Rhonda amekuwa nani. Sasa tunaomba uletie sisi kazi hapa Samuel, ama ya kuuza ama watoto apate kazi.
Hii mama anasema hapa inatakikana ikue soko. Ndio mama anasema, si ndio? Na anasema security ni mbaya kwa sababu bila hii mahali kufanya kazi hapa, wahalifu wanakuja wanataka advantage, wanaanza kupiga watu. Asante, peana mwingine. Mamu, hiyo iandikwe hivyo. Nani anaandika?
Majina yangu ni Sami Kamanda Njoroge, mimi ni mkaaji wa hapa. Yangu ni kupinga mambo ya soko kwa sababu hii soko tumeambiwa iko 23 years ambao haijaifanya kazi.
Aya, maoni.
Maoni yangu ni affordable housing ama tufanyiwe mambo ya polytechnic itusaidie.
Maoni. Aya.
Asante.
Asante. Yeah. Aya.
Asanti baba yetu Samuel Arama kukuja hapa Rhonda.
Aya, maoni.
Mimi kwa maoni yangu, hii soko tunataka hii soko ikuwe soko. Juu wenyewe sisi tumechoka kwenda huko mbali na sisi ni wakaji wa hapa.
Aya, soko iendelee, sio ni sawa?
Soko iendelee.
Aya, tosha.
Baba yetu asanti sana.
Aya, thank you so much.
Habari yenu, habari yenu tena. Mi kwa majina naitwa Patrick Sospita Mleshe. Mimi pia ni mkaaji wa area hii na mimi kiongozi wa area hii na mimi ni kwa kamati wa hii soko. Kwa hivyo vile mimi naona na nimesikia chairman wetu Kinyanjui amesema kweli ni masikitiko. Tunaona aibu, tuko na soko, tuko na watu wa kufanya, tuko na kazi hapa lakini endelei. Sasa nilikuwa nasema nimesikia juzi ati pia soko ingine nataka kuwekwa pale. Mimi nashindwa inawekwa pale na hii iko hapa. Kwa nini iwekwe pale? Na sheria ya serikali nasema kama kuna kitu mahali 100 meters mwezi weka kitu ingine karibu. Nasikia Masha anataka kuweka soko pale na pale na hapa ni karibu. Nilikuwa naomba kama mnaona hii iwezi fanya kazi na watu, nimesikia maoni ya watu. Watu walisema tuweke basi wholesale. Lori zilete vitu hapa, watu wafanye kazi, vijana wapate kazi, wizi.
Aya, we, nataka tuelewane, sema jina, sema maoni. Kama hiyo sasa umesema unataka iwekwe wholesale.
Mimi naomba iweke wholesale.
Aya. Iko point nyingine? Wholesale.
Wholesale.
Asante. Aya, chukua mic.
Asante.
Next. Si amesema wholesale? Aya, tuendelee kutoka hapo. Jina na maoni.
Jina ni Joel Njoroge. Mimi pendekezo langu ningeweza kuomba viongozi wote wako hapa, wakiongozwa pia na baba yetu Arama na county. Mimi ningeomba kwa unyenyekevu, hii soko ikifanyika na wakiweka mikono zao pamoja na baraka za wananchi, hii soko itafaulu. Na mimi najua kwamba ningependekeza hii soko tutengenezewe. Juzi ukuta baridi ilikuja ikaangusha ukuta, fence ikabebwa, matangi zikaibiwa. Ningeomba kwa unyenyekevu, hii soko ikitengenezwa, vijana tutapata kazi hii maeneo na uhalifu itapunguka. Kwa hivyo ningeomba kama haitawezekana kuunda soko, basi hiyo ndio affordable house, tutapata pia bado kazi hapo na tujisaidie.
Aya. Aya. Si tuendelee tukielewana. Kama sio soko, affordable houses. Manyumba ipande. Hata hiyo ni maoni yenu. Aya, nani tena ako na maoni? Aya, peana, peana, peana mic. Jina na maoni.
Mjumbe wetu, Minister wa Trade, ofisi yote ya Bwana Chief na ofisi yote ya county na wananchi, mjambo. Mjambo tena. Mi nafikiria tulisikia vile Kinyanjui alisema.
Aya, anzia jina.
James Ominde, mkaaji wa Rhonda. Ninafikiria hii soko ikinunuliwa kulikuwa na nia, na hii nia ilikuwa ni kwamba wananchi wa Rhonda wapate mahali wanaweza kupata mapato ili waendeshe maisha yao vizuri. Tumekuwa kwa hii soko na tukawa na watu na tukaenda hata kuuliza kama soko inaweza kujengwa vizuri ili watu wa Rhonda ama Kaptembwa wapate mahali wanaweza pata kipato. Saa hii ninasikia watu wanakuja na maneno ya affordable housing. That is out. Tungependa mahali vijana watapata kazi ya kuendelea, sio kujenga nyumba na inaisha. Hii haitusaidii. Tungelipenda sana mahali.
Hebu tusame hivi eh. Wewe sema yako, uachane na yule mwingine amesema.
Okay, asante.
Na mimi nilisema mzuri sana. Unajua mimi just a minute. Mimi nataka tuelewane, niko na mahali inaenda. Nataka ukisimama hapa kuja sema yako. Yule amesema affordable houses pia ni haki yake. Wewe sema yako, uachane kutoona makosa kwa watu wengine.
Yangu nisema nataka soko iendelee kama soko, ili vijana wa hapa wapate kazi waendelee.
Aya.
Asante.
Aya, yake ni soko iendelee, sio ni sawa? Aya, next. Aya. Peana mic huko, songa songa tu. Wewe aya. Aha.
Her Excellency Susan Kihika, Honorable Samuel Arama, mbunge wetu wa Nakuru Town West, Honorable Kajwang, MCA wetu Kaptembwa Ward, Honorable Minister for Trade, Mr. Kuria, the DCC Nakuru West, ACC Nakuru West, Senior Chief Kaptembwa Location, Mr. Kirui, OCS Rhonda Police Station, Mr. Masaga, mnakaribishwa ndani ya soko hili la Rhonda. Sisi wakaaji wa Rhonda Kaptembwa Ward tuliomba kupata kiwanja ya kujenga soko hapa kwetu nyakati hizo. Marehemu Mr. Mirugi Kariuki aliyekuwa mjumbe wa Nakuru Town wakati huo akakubali ombi letu na wakaaji wakachukua jukumu la kutafuta uwanja huu. Tangu wakati huo uwanja uliponunuliwa ni zaidi ya miaka 23, ila haijatimiza kusudi lake la kuwapa wakaaji matarajio yao, na ndiyo sababu ya kuita mkutano huu wa leo. Tulipokuwa kwa mjumbe wetu Honorable Samuel Arama Jumamosi iliyopita, alitusikiliza na kutuelewa na tukaelewana tuite mkutano ambao muko leo ili tupate suluhisho la soko hili. Katika mazungumzo hayo baina yetu na MP tulipendekeza liwe soko la jumla, yaani wholesale market. Asantini nyote. Niseme kwa kifupi, mjumbe wetu Bwana Arama, tunakupenda kwa ajili ya kazi ambaye umetufanyia katika constituency hii yako. Kazi yako inajulikana, imeonekana, imetambuliwa na hatuna shaka ya kwamba umetimiza na unaendelea kutimiza wajibu wako kama mtumishi wetu. Hatuaibiki kuunganishwa na wewe, kutambuliwa kama wako. Asante sana Bwana Arama. Wananchi hawa na wengine ambao hawajafika hapa wana kilio kikubwa wakiona uwanja huu umebaki wazi jinsi ulivyo kwa miaka 23 baada ya kununuliwa. So ndio tukaomba ya kwamba kama gavana wetu Susan Kihika ambaye tulimchagua kwa wingi angalifika mahali hapa ili atuambie ana kusudi gani, ana mpango gani juu ya soko hili, maana liko chini ya utawala wake wa county government. Na kwa hivyo tunamtarajia, tunamtaka mwenyewe Tulimtaka mwenyewe aje atuambie kusudi lake. Wananchi, mkikumbuka mwaka wa 2020 wakati wa COVID, wanabiashara walielekezwa hapa, wakaletwa hapa, soko hili wakajaa hapa, na walilipa kodi ya zaidi ya shilingi 750,000 kwa county government, na county government ikaondoka ikaenda. Baadaye wanabiashara waliondoka wakarudi makwao, wakaacha soko hili tupu. Eka 2.5 kwa miaka 23, hakuna kazi ambaye inafanyika ndani ya soko hili, na tuna viongozi wa county government. Hili ni jambo la aibu sana, lazima tuseme hivyo, maana mjumbe wa biashara yuko hapa na nyinyi Mr. Kuria ako hapa, na yeye ana mamlaka yote, uwezo, nguvu zote za kulifanya soko hili liwe soko timilivu linalofanya kazi, linalotumikia wananchi waliochagua serikali hiyo ya kaunti. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo. Ningetaka nikimalizia, wale mlioenda kwa Arama siku ya Jumamosi, hebu simameni wote.
Aha. Hiyo timu wapigiwe makofi tu. Asante.
Nitaketi chini sasa tukingoja tuelezwe, maana kama gavana hayuko hapa, ametuma wizara, mkuu wa wizara, cabinet secretary wake Kuria. Tungoje sasa wananchi tuambiwe hapa ni wapi tulipo.
Asante.
Asante.